Wapigie makofi, wapigie makofi. Inatosha. Sasa nataka nimwachie uwanja mgeni rasmi. Wapigie makofi kwa kufanya vizuri. Vingine vilivyobakia utakwenda kuisikiliza nyumbani utakapopata flash yako. Piga makofi tena kwa Yesu kwa ajili yao. Makofi hayatoshi kwa ajili yao. Wakati huo nikimkaribisha mgeni rasmi ambaye leo atakuwa na sababu, atakuwa na kazi ya kuinadi ile flash ambayo tumeiandaa kazi karibu miezi kadhaa iliyopita nyuma kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Piga makofi na mshangilie Mungu kwa ajili ya mgeni rasmi kwa dakika chache alizonazo mbele yake. Na kwa namna hiyo basi tunaomba ushirikiano wako wa kikamilifu. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Karibu mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, nimeitwa kama mgeni rasmi. Sasa labda niseme tu kwa ufupi kwamba
Amen. Wapendwa, tusiondoke. Samahani mgeni rasmi. Wale jamani ambao hatuna dharura sana tusiondoke. Hebu tusubiri kidogo. Tuwe na uvumilivu. Amina.
Kweli watoto hawa wamekuwa baraka sana kwa kanisa. Labda niwaambie tu wapendwa kwamba kila kizuri huwa kinatunzwa na kulindwa. Amina. Ukiona kuna waimbaji wakubwa, watumishi wakubwa wanafanya kazi ya Mungu, ujue kuna watu walikuwa wanawatunza na kuwalinda. Kwa hiyo hii ni albamu yao ya tatu kama ambavyo wamesema, wana mahitaji mengi sana. Hii ni audio, kwa hiyo wanatarajia kufanya video na hawawezi kufanya video bila kuwezeshwa. Wataendaje wasipopelekwa? Sisi kama sisi tunatakiwa kuwashika mkono. Amina. Amina. Wameniambia wana flash za audio ambazo hizo wamezileta hapa na nafikiri hizo zinakuja. Wameomba angalau kila flash iwe isiwe chini ya shilingi 10,000. Ni shilingi 10,000 na kuendelea. Amina. Pia unaweza ukawaunga mkono kama labda una flash yako, wanaweza wakakuingizia nyimbo kwa shilingi 5,000. Lakini hizi ambazo wameziandaa ni kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Unaweza ukatoa shilingi 20,000, 50, 100,000, 200,000, 300,000, milioni. Amina. Kweli kufanya hiyo albamu ya video ni gharama kubwa. Ili kitu kitoke quality, lazima tuwe na budget ambayo inaakisi uhalisia wa ubora. Kwa hiyo wanategemea kanisa tuwawezeshe ili waweze kufanikisha. Pia wana mahitaji mengine, vyombo vya muziki. Tuna vyombo vichache tu hapa ambavyo wanavichukua, wanavitumia, bado havitoshi. Wanahitaji kuwa na vyombo ambavyo watasafiri navyo, wanahitaji magari. Amina. Yaani upige tu picha kwamba huduma kama hii ina mahitaji mengi sana. Vyombo vya muziki, magari, wakitaka kusafiri itakuwa vizuri sana kama wakiona na gari lao. Inawapa urahisi na uhuru wa kufanya huduma. Kwa hiyo tuna flash ziko kama 20, si ndio? Unaalikwa. Mimi haleluya. Mimi nitachukua moja kwa shilingi 150,000, lakini naahidi kwamba waongezea 350,000. Kwa hiyo nitakuwa nimechukua kwa 500,000. Amina. Haya. Nani anakusanya fedha? Mimi ninayo hapa. Nitoe kabisa. Mimi ninayo hapa. Kwa hiyo tunawaalika sana uje hapa, unachukua hiyo flash ni kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Amina. Muda wetu umetupa mkono sana. Karibuni. Karibuni wapendwa. Hii ni yangu. Karibuni sana. Karibuni.
Tunapenda mtu awe na keshi kwanza, lakini hata kama huna, unaweza ukaorodhesha jina hapa ukaahidi. Mungu akubariki sana baba. Karibuni. Karibuni, ni kuanzia shilingi 10,000, wenye shilingi 20,000, wenye 50, wenye 100,000. Karibuni sana. Karibu kaka. Karibu sana mama. Mungu awabariki sana. Karibu. Oh, Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Karibuni. Karibuni. Karibu sana. Karibuni sana. Mungu akubariki mama. Karibuni sana. Album nimeambiwa ina nyimbo 7. Kwa hiyo hapa wameimba tu nyimbo 3 kwa ufupi. Nafikiri watakavyoendelea kupata muda wataendelea kuimba zaidi. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa jinsi ambavyo umejitoa kwa ajili ya watoto wetu, lakini tunawashukuru walimu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwa ajili ya watoto hao. Kwa kweli tumeona na tumefurahi. Tunachoomba tu ni kwamba hatujapata mgeni rasmi, hatujaambiwa kwamba ile kurekodi album ile inahitaji shilingi ngapi ili watoto wetu waweze kufanya ile shughuli. Lakini sisi, mimi na mke wangu, kwa kuanzia basi tutatoa shilingi 100,000 kwa ajili ya flash moja, lakini kati ya Novemba hii na Disemba tutaongeza shilingi 500,000, jumla itakuwa 600,000.
Barikiwa sana baba. Yaani wakipatikana watu kama 5, 6, tunakuwa tumefika mbali sana. Mungu akubariki sana baba. Karibuni wengine. Jamani, hii ni sadaka yako kwa Bwana. Hii ni sadaka yako kwa Bwana. Unapanda kitu kwa ajili ya ufalme. Unapanda kitu kwa ajili ya ufalme. Amina. Tunajua huu ni mwisho wa mwaka, mambo yako mengi, lakini lazima tujibane hivyo hivyo, mambo yaende. Mambo yote lazima yaende. NG lazima iende, likizo sio na ninyi lazima pia tu, yani vyote lazima viende kwa pamoja. Amina. Karibuni sana. Karibu mtumishi. Karibu sana. Mungu akubariki. Karibuni. Karibuni sana. Basi kwa wale ambao labda hawana leo cash, unaweza ukaandika jina lako hapa. Sijajua akiandika jina na flash. Hapo. Nimeambiwa hivi, ukiandika jina kama leo huna cash, utapewa flash afu then utaleta hiyo hela siku nyingine. Yaani unakopeshwa. Amina. Amina. Karibuni, msiogope. Karibu sana. Okay. Basi kama labda huwezi kuja hapa mbele, unaweza tu ukanyosha mkono ukaletewa, ukaandikisha jina afu ukapewa flash. Nyosha mkono mahala ulipo kama unahitaji hiyo flash afu hauna hela leo cash, utaletewa hapo ulipo. Hamna? Wapi? Haleluya. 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 Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi unaweza ukaandaa kwa ajili ya siku nyingine pia. Flash bado ziko nyingi. Una flash ngapi zimebakia dada? Ambazo mliziandaa leo?
Sababu. Aha. Haleluya. Baada ya kusema hayo sasa ninakumbushwa hapa sasa nazindua rasmi. Mwalimu mkuu, naomba mkasi. Nazindua rasmi.
Mkasi waliosahau.
Haleluya. Basi sasa nazindua rasmi. Nikifungua hiki kinani mnapiga kelele, mnashangilia. Amina. Nasema 1 2 3 afu mnashangilia. 1, 2 3. Haleluya.
Haleluya.
Mungu awabariki sana. Jamani, hawa PRS Junior ndio yani kama ni kiwanda cha PRS wale senior. Wanaanzia na wengi wa wanakwaya wanaanzia huku junior. Amina, ni watumishi nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki sana. Asante baba.
Amen. Baba Mungu, naibariki albamu hii ikafae kwa matumizi yako katika ufalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sisi tutajiweka vizuri kwenye ibada ya pili, kwa sababu mambo bado yanaendelea, si ndio jamani? Ibada ya pili bado ipo. Tunatangaza tangazo la pili la ndoa itakayofungwa kati ya Lamek Samson Isaac na Monica Jeremia Asheri tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Endapo yuko mtu yeyote ambaye anajua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ama kwa kanuni za Biblia, watu hawa watakuwa wanavunja sheria au kanuni za Biblia wakiunganishwa pamoja katika ndoa takatifu, basi alete zuio litakalothibitika kisheria kabla ya tarehe hiyo, la sivyo uendelee kuwaombea na kuwasaidia. Tunatangaza tangazo la pili la ndoa itakayofungwa kati ya Noeli Yohana Chintelele na Amina Hussein Athumani itakayofungwa tarehe 1 mwezi wa 12 tarehe 2024. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ana zuio kulingana na sheria zetu kwamba watu hawa wakiunganishwa pamoja katika ndoa takatifu watakuwa wanavunja sheria za nchi yetu ama kanuni za Biblia, basi alete zuio hilo kwa uongozi wa kanisa kabla ya tarehe hiyo. La sivyo tuendelee kuwaombea na kuwasaidia endapo watakuwa wanahitaji msaada wowote. Wana wa Mungu, Mungu awabariki. Ibada ya semina itaanza tarehe 27. Hiyo ni Ijumatano. Tutakuwa na semina, ni kongamano la Roho Mtakatifu. Tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu Roho Mtakatifu kuanzia siku ya Jumatano mfululizo mpaka siku ya Jumapili. Tunaomba sana usikose na uambie na watu wengine. Mungu akubariki sana. Otherwise namalizia kwa kusema asanteni sana wote mliowatia moyo watoto wetu. Kweli kabisa imekuwa ni kwaya ya baraka na imekuwa ikihudumu hapa kanisani mfululizo. Na mimi ninaamini kwa uelewa wako na kujitoa kwako tutawawezesha watoto wetu waweze kukamilisha yote wanayotamani yakamilike. Tunaamini inawezekana. Tukiamua mwaka huu unaoanza tutaweza kuyafanya yote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Tumefika mwisho wa ibada. Baba, ninaomba watu wako wanavyotoka sasa uwalinde na kuwahifadhi hata kwa ibada inayofuata. Mungu uanze na sisi. Baba, uwe pamoja nao hata kwa ajili ya siku nyingine ya ibada takatifu.
Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Baada ya ibada ya pili tutakuwa na ubatizo. Tukumbuke jioni tunaelekea Michese. Tunakwenda kumalizia mkutano wetu Michese. Tafadhali jioni saa 10 tuwepo Michese. Tuwepo Michese, tuwepo Michese. Wale ambao wana dhabihu zao kwa ajili ya ununuzi wa vyombo, dhabihu kwa ajili ya ununuzi wa vyombo niko hapa napokea. Dhabihu kwa ajili ya ununuzi wa vyombo niko hapa napokea. Jukwaa letu liko hapo mkono wangu wa kulia. Tayari tunajenga jukwaa letu kwa ajili ya mikutano. Jukwaa letu kwa ajili ya mikutano. Unaweza ukajionea hapo pembeni jukwaa letu. Mzee wa zamu, dakika chache, dakika 20 maombi. Karibu mzee wa zamu kuongoza maombi au mzee kiongozi. Karibu mzee wa zamu, karibu mzee wa zamu. Mzee wa zamu karibu tafadhali. Tuwe na dakika 15 maombi kwa ajili ya kuiandaa ibada yetu ya pili.
Ili tuendelee na kipindi cha maombi. Ukishamaliza kuongea na viongozi, ukishaingia kwenye kanisa hili, basi fika hapa ndani kwa ajili ya kushiriki maombi. Maombi ni muhimu sana kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya kuandaa ibada. Karibuni sana. Na ukishafika humu ndani, tunaomba ufike hapa mbele kwa ajili ya kukaa viti vya mbele. Basi tutaanza maombi yetu kama ilivyo kawaida, kama mwongozo wetu ulivyo. Tunaomba rehema kwa ajili yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu, na tunaomba rehema kwa ajili ya mji wetu wa Dodoma. Maana ni vizuri kuwa katika hali hizo ili Mungu aweze kusikia kile ambacho tunakihitaji. Basi Biblia inasema kwamba katika kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 7 na mstari ule wa 14 ya kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, Mungu yuko tayari kutusamehe na kutuponya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukasamehewa na ukapona ili Mungu aweze kusikia kile ambacho unakiwasilisha mbele za Mungu. Basi tutaanza maombi yetu kwa kuomba rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Mungu umetuwezesha kuwepo mbele zako. Tunasema asante kwa kutupa uhai, asante kwa kutupa uzima, asante kwa kutuwezesha kufika mahali hapa ili Mungu wa mbinguni, Bwana majeshi, tukapate kusikia kwako. E Bwana majeshi, tunalibariki jina lako Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana, tazama maisha yetu yako mikononi mwako Bwana. Sante kwa kila baba kiongozi aliyefika mahali hapa Bwana. Sante kwa ajili ya kila mama aliyefika mahali hapa Bwana. Sante kwa ajili ya kijana ambaye amefika mahali hapa Bwana. Sante kwa ajili ya watoto ambao wamefika mahali hapa Bwana. Mungu tunasema asante, maana tumeona ni vema tuwepo mbele zako Bwana kwa ajili ya kusikia kutoka kwako Bwana. Umekuwa pamoja nasi Baba katika wiki nzima, umetupigania Bwana, umetulinda e Mungu wa majeshi, umetusaidia Bwana. Tumekuwa Mungu wa mbinguni tukitembea mahali mbalimbali Baba katika maisha yetu Bwana. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako uliokuwa hodari Bwana majeshi, umetusaidia Bwana majeshi. Mungu tunasema asante Bwana majeshi. Angalia Baba, hata tulipokuwa Baba katika kazi zetu Bwana, wewe Mungu umekuwa pamoja nasi Bwana. Tulipokuwa Mungu wa mbinguni Baba, tukisafiri Baba kupitia vyombo mbalimbali Bwana majeshi, Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, wewe umekuwa pamoja nasi Bwana. Tulipokuwa tunaenda kwenye huduma zetu Bwana majeshi, umetusaidia Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, umetushika mkono Bwana, umetusafirisha Bwana, umetulisha Mungu wa mbinguni Bwana majeshi. Mungu tunasema asante Bwana majeshi. Asante kwa wema wako Bwana majeshi. Asante hata kwa sababu Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme ya taifa letu la Tanzania Bwana majeshi. Mungu asante kwa ajili Baba ya viongozi ambao umetupa katika taifa hili Bwana majeshi. Asante hata kwa sababu Mungu wa mbinguni Bwana majeshi ya mambo Mungu wa mbinguni yanayoendelea, hata Mungu wa mbinguni Baba, katika Mungu wa mbinguni mfalme wa falme Baba, katika Baba kuchagua viongozi Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, bado Mungu wa mbinguni mfalme, wewe Mungu bado Mungu wa mbinguni unaendelea kutusaidia na Mungu unaendelea kutuongoza Baba. Maana Mungu umesema ya kwamba Mungu wewe ni Mungu ambaye Bwana ni Mungu wa mipango na ni Mungu wa utaratibu Bwana majeshi. Sante kwa sababu ya hatua zinazoendelea Bwana. Sante hata kwa sababu Mungu wa mbinguni wa Tanzania Bwana majeshi, amani yako inaendelea kuwepo Baba, na utulivu wako Mungu unaendelea kuonekana katika taifa hili Baba. Baba tunasema asante. Sante kwa ajili ya yote Baba. Sante hata kwa sababu Mungu wa mbinguni Baba ya upendo wako Bwana. Sante hata kwa sababu Mungu wa mbinguni Baba unaendelea Mungu kuwatumia viongozi wetu Baba. Unaendelea Mungu wa mbinguni mfalme Kuonyesha pendo lako Mungu wa mbinguni Bwana kwa ajili ya taifa hili, e Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti mwangu hai. Sante kwa ajili ya rais wetu Baba, sante kwa ajili ya makamu Baba, sante kwa ajili ya waziri mkuu, sante kwa ajili ya wakuu wa mikoa Bwana, sante kwa ajili ya wakuu wa wilaya Baba, sante kwa ajili ya madiwani, asante kwa sababu ya watendaji Baba, sante kwa ajili ya wenyeviti, sante Mungu hata Mungu wa mbinguni kwa ajili ya mabalozi Baba, sante kwa ajili ya Watanzania wote Baba, ambayo Mungu wa mbinguni Baba, katika nafsi zao Mungu wa mbinguni Baba, umeweka upendo, umeweka amani Baba, umeweka utulivu Baba, umeweka unyenyekevu Baba. Mungu tunakuinua, Mungu tunakutukuza, e Bwana majeshi. We ni Mungu unayeweza Baba, ni Mungu unayetenda Bwana majeshi. Tena umesema ya kwamba Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, tukuite nawe utaitika na kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, e Bwana majeshi. Sante kwa ajili ya taifa hili la Tanzania Bwana majeshi. Sante kwa sababu Mungu wa mbinguni utakwenda kuinuliwa, utakwenda kutukuzwa Mungu wa mbinguni Baba, maana we ni Mungu umekusudia Baba taifa hili liwepo hapa duniani kwa ajili Mungu ya mipango na uweza wako Bwana majeshi. Nasi Mungu tunakubariki, nasi Mungu tunakuinua mfalme wa falme. Sante kwa sababu ya yote Mungu wa mbinguni Bwana majeshi. Nasi hata wakati huu Mungu wa mbinguni Baba, tunaomba rehema zako Mungu wa mbinguni Baba, katika yote ambayo Mungu tumetenda dhambi Mungu wa mbinguni Bwana majeshi. Kati mwingine mfalme wa falme, tumeacha kusudi lako Baba, tumeangalia Mungu mambo yetu ambayo Baba Mungu wa mbinguni tunafikiria kwamba Bwana tutaendesha kwa nguvu zetu Baba. Tunaomba Mungu wa mbinguni kuturehemu Baba. Kati mwingine tumekosa, kati mwingine Mungu wa mbinguni tumefanya maovu, kati mwingine tumekwenda Baba hata kutokutii amri zako Bwana majeshi. Tumekuwa Mungu wa mbinguni tukiangalia Baba mambo ya ulimwengu huu Baba, tumekuwa tukiangalia mambo yanayoendelea Bwana majeshi, lakini Mungu Baba unatutaka Mungu wa mbinguni mfalme wa falme, tukaangalie mapenzi yako Baba, tukaangalie kusudi lako Mungu wa mbinguni Bwana majeshi. Maana Mungu wetu wewe ni Mungu ambaye Bwana unatupenda, na ndiyo maana ulimtoa Yesu Kristo pale msalabani Mungu wa mbinguni Baba kwa ajili yetu Mungu wa mbinguni Baba. Ulimtoa Yesu Kristo kwa ajili ya Watanzania Bwana majeshi. Ulimtoa Yesu Kristo kwa ajili Baba ya kila jambo Mungu wa mbinguni Baba, ili Mungu wa mbinguni Baba tukapate kukaa katika mapenzi yako Baba, tukapate kukaa katika kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti mwanangu hai. Angalia hata wakati huu Mungu wa mbinguni Baba, Mungu angalia wakati mwingine Baba, tumeweza kufikiria mambo yetu Baba wenyewe Baba, tumeangalia Mungu wa mbinguni mazingira Bwana majeshi. Mungu turehemu Baba, Mungu tusamehe Bwana majeshi. Mungu tumevunja amri zako Mungu, tumevunja kusudi lako Baba, tumevunja sheria zako Mungu, turehemu Baba, pale ambapo Mungu tumejikwaa Baba, pale ambapo tumekwenda kinyume na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwanangu hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwanangu hai. Asante hata kwa ajili ya muda huu Mungu wa mbinguni Bwana majeshi. Mungu angalia mfalme wa falme, angalia Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni Bwana majeshi. Namweka kila Mtanzania Bwana majeshi, namweka kila mama, namweka kila kijana Baba, namweka na binti yule Mungu wa mbinguni Baba, turehemu Baba. Wakati mwingine tumeingia katika Baba uharibifu, tumetumia miili yetu isivyostahili Baba, tumetumia ndimi zetu Baba, tumetumia midomo yetu Baba, tumetumia viungo vyetu Baba kwa ajili ya uharibifu Baba. E Mungu wa mbinguni Baba, turehemu Baba, tusamehe Mungu wa mbinguni Bwana Baba, tutie nguvu Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti Mungu lihamu. Tumekosa Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, tumetenda mambo mengi Baba ya uovu Baba, Baba tu Mungu wa mbinguni tumeacha Mungu wa mbinguni kutii sheria zako. Oh, turehemu Mungu wa mbinguni. Oh, tusamehe mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti Mungu hai. Tazama Mungu wa mbinguni Baba, tunakataa Baba Mungu wa mbinguni Baba kuabudu Baba miungu mingine Baba, tunakataa Mungu wa mbinguni Baba kutumika Mungu wa mbinguni vibaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti Mungu hai. Tunavunja Mungu kila mipango ya adui, Tunaikataa katika jina la Yesu katika taifa hili Baba. Mungu, tunaipinga, tunaiharibu kila nguvu ya yule adui Bwana majeshi, ambayo inapingana na kusudi lako Bwana, ambayo inapingana Baba Mungu na mapenzi yako. Tunaikataa, tunaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo kila mipango ya giza, kila uharibifu, kila uovu Mungu wa majeshi, tunang'oa, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu hai. Roho zote Baba ambazo zinapingana na kusudi lako Baba juu ya taifa hili, Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, tunang'oa, tunateketeza roho zote za viburi, roho zote za kujiinua Mungu kwa ajili Baba ya dunia hii Bwana majeshi, juu ya taifa hili Baba, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za giza, nguvu zote za uchawi, kila kusudi la yule mwovu shetani tunaling'oa, tunaliteketeza katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu hai. Baba, angalia Mungu wa mbinguni, Bwana majeshi, we ni Mungu ambaye Bwana majeshi ulimtoa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu Baba. Naye Yesu Kristo, tazama ni limbuko kwa wote Mungu wa mbinguni Baba wampendao Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai. Asante Mungu kwa ajili Baba ya taifa hili, Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, maana wewe ni Mungu ambaye Bwana umekusudia taifa hili Baba liwepo duniani kwa ajili ya mpango wako, e Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai. Sante Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, sante hata kwa sababu Mungu wa mbinguni Baba ya mambo mengi ambayo Baba yanatendeka Baba katika taifa hili Baba. Iangalie Baba vijiji vyetu Baba, iangalie mikoa yetu Baba, angalia kusudi lako Bwana majeshi. Kila nguvu Baba ya za giza Baba ambazo adui amekusudia Baba kuharibu Baba amani, kuharibu Mungu pendo lako Baba, haribu kusudi lako, tunakataa, tunang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti Mungu hai. Asante hata kwa sababu Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, tunazidi Mungu wa mbinguni kuwaweka Baba wa Tanzania mikononi mwako Baba. Hata Mungu wa mbinguni mfalme, tunaomba Mungu wa mbinguni neema yako Mungu wa mbinguni ikapate kuonekana. Waangalie wewe Mungu wa mbinguni mfalme wa falme, hata Baba ambao hawajawahi kujua Baba, maana uliupenda ulimwengu huu Baba, hata ukamtoa mwanao Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie Mungu, ili kila mtu Baba Mungu wa mbinguni Baba aweze kuokoka Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti Mungu hai, tunatangaza ukombozi, tunatangaza ukombozi wako Baba. Waangalie wa Tanzania Bwana majeshi ambao Baba hawajaweza Mungu wa mbinguni Baba kulijua kusudi lako Bwana majeshi. Tunaita neema yako Bwana majeshi. Waangalie watu wako Baba, waangalie Mungu wa mbinguni Baba, Mungu wa mbinguni Baba, watu ambao Mungu umekusudia Bwana majeshi, watu ambao Mungu amependwa Baba, Mungu kapate kuokoa Baba, Mungu kapate kuponya Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bado wengine wako kwenye vifungo mbalimbali Bwana majeshi, Mungu tunatangaza Baba, Mungu akapate kufunguliwa Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti Mungu ya kila vifungo ambavyo vimefunga watu hawa Bwana majeshi kupitia Mungu Baba namna mbalimbali Bwana majeshi. E Mungu tunawaita Baba, e Mungu tunaomba Baba ukapate kuwatoa huko Baba katika magereza mbalimbali Baba, ukawatoe katika vifungo mbalimbali Bwana majeshi, maana we ni Mungu ambaye Bwana umejiita, umewaita Bwana majeshi, ukawatoe katika vifungo Baba hata vya uharibifu Baba, ukawatoe katika vifungo vya ulevi Baba, ukawatoe katika vifungo vya katika vitu, ukawatoe katika Baba mambo Mungu wa mbinguni Baba hata ya ukahaba Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, maana we ni Mungu Baba, umesema kwamba tusizini Baba wala tusifanye uovu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunawaita Baba, tunawahitaji Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, maana ni watu wetu Baba, maana ni watu wako Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu hai. Sante Mungu kwa sababu we Mungu utakwenda kutembea Baba Mungu ukiinuliwa, utakwenda kutembea Baba, ukitukuzwa katika taifa hili Baba, maana ni taifa ambalo Mungu wa mbinguni Baba umekusudia katika nyakati za mwisho Baba, umekusudia Mungu wa mbinguni Baba kutupa amani, kutuwezesha Mungu kusimama Mungu wa mbinguni kwa ajili Mungu wa mbinguni ya utukufu wako Bwana. Sante hata kwa ajili ya muda huu Baba, tunazidi kuliweka jiji la Dodoma, tunazidi kuwaweka Baba watu wote wa Dodoma mikononi mwako Baba. Tunahitaji neema yako Baba, ukapate Mungu wa mbinguni Baba kuturehemu Baba, ukapate kutupigania Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti mwanangu hai, turehemu Mungu wa mbinguni Baba, pale ambapo tumekwenda kinyume na kusudi lako Baba, pale ambapo tumevunja amri zako Bwana majeshi, Mungu turehemu Baba, Mungu tusaidie Bwana majeshi, hata tunapokuita Baba wakati huu Baba, tunahitaji neema yako Baba, tunahitaji Mungu uweza wako, ni kusudi lako Baba na ni mapenzi yako Mungu wa mbinguni Baba, tukapate Mungu kukutumikia Bwana majeshi. Baba tunakuita katika mkoa huu Baba, nasi Mungu wa mbinguni Baba, Mungu wa mbinguni tunazidi kushuka Baba, tunazidi kunyenyekea Baba, ukazidi Mungu wa mbinguni kuwa pamoja nasi Baba. Waangalie wakazi wa Dodoma Baba, waangalie watu wote Baba, Mungu wa mbinguni Baba, oh ukapate kutupigania Bwana majeshi, oh ukapate kutuinua e Bwana majeshi. Sante kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa Bwana majeshi. Sante Baba wa mbinguni Baba, maana utatembea katika mitaa yote Baba, utatembea katika vijiji vyote Baba, utakwenda Mungu wa mbinguni kuonekana Mungu wa mbinguni Baba, katika kila nyumba Baba, katika kila familia Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, ndani ya kanisa lako Mungu wa mbinguni Baba, Mungu ukiinuliwa na kutukuzwa Baba. Sante hata kwa ajili ya asubuhi ya leo Mungu wa mbinguni Baba, tunazidi Mungu wa mbinguni kukuita mfalme wa falme, tunazidi Mungu wa mbinguni kukuita Baba. Endelea Mungu kuwa pamoja nasi Baba, endelea Mungu wa mbinguni kututetea e Bwana majeshi, maana Mungu tumekusudia na umesema Mungu tutakusudia jambo nawe utalithibitisha Baba. Sante kwa sababu ya watu wako Baba ambao Bwana umewaita, watu wako ambao umewachagua Baba, watu wako ambao Mungu wa mbinguni Baba umewaumba kwa kusudi na mfano wako Bwana majeshi. Nasi Mungu wa mbinguni Baba tumekuja mahali hapa Bwana, tumekutanyika mahali hapa Mungu wa mbinguni Bwana majeshi, ili Mungu tukapate kusikia kutoka kwako, ili Mungu ukapate kuinuliwa Bwana majeshi. Sante hata kwa sababu ya utumishi wako Baba. Sante kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa Mungu wa mbinguni Baba, lile kusudi na mpango wako Baba ukapate Baba kuonekana Baba, katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa sababu ya ibada ambazo zinaendelea na ratiba mbalimbali Bwana majeshi. Mungu ukainuliwe, Mungu ukatukuze Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunazidi kujinyenyekesha, tunazidi kukuita mfalme wa falme.
Rondore aba. Kamora aba.
Asante kwa sababu ya kila jambo.
Rakantare aba.
Nasema asante katika
Romo shantere aba. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikia, e Bwana unipandishe Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamaa.
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana,
Unipandishe.
E Bwana,
E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe.
Nataka
nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishe. E Bwana, unipandishe.
Bwana,
E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe.
E Bwana,
E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuhimidi. Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji wote,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuhimidi. Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa,
Yesu, ah Yesu,
umeinuliwa juu.
Uumbaji wote,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuhimidi. Mfalme umeinuliwa juu.
Bwana wa mabwana,
Umeinuliwa,
wafalme, uweza,
umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji wote,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuhimidi. Mfalme umeinuliwa juu.
Umetamalaki,
Umetamalaki, umetamalaki, umetamalaki juu.
Yesu, Yesu, Uumbaji wote,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuhimidi. Mfalme umetamalaki juu.
Mungu mwenye enzi,
Umetamalaki, umetamalaki, umetamalaki juu.
Uumbaji wote,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuhimidi. Mfalme umetamalaki juu.
Imba haleluya, Yetu miwili juu. Baba, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumekuja mbele zako, sisi ni watoto wako. Baba, tumeitwa kwa jina lako na kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, tumekuja mahali hapa kukufanyia Mungu wetu ibada. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye kesha kufika mahali hapa, na wapendwa wetu ambao wako njiani wanakuja, na wengine wanatokea majumbani wakifunga milango yao wanakuja, na hata wengine pia wanajiandaa lakini wanakuja mahali hapa. Naomba Baba usimpite yeyote. Neno lako linapotumwa lisimpite yeyote, na Roho Mtakatifu unapolithibitisha usimpite yeyote. Ibada hii naiweka mikononi mwako Mungu Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo wote na tuseme amen. Sema amina. Wapendwa watu wa kabisa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Karibuni sana kanisani Chemchemi za Uzima. Hii ni ibada yetu ya pili. Tunampenda Yesu, tunaongozwa na yeye na tunaongozwa na neno lake. Makofi. Aniongoza,
Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari.
ongoza,
Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari.
nitaongozwa,
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
nitaongozwa.
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Makofi, kofi. Lanitosha,
Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari.
lanitosha,
Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni
Kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Basi tukae, tutawakaribisha Junior kwa wimbo wao mmoja wa kawaida wa ibada kabla ya muda wao wa kufanya shughuli yao maalum. Alafu ninamwona hapa mwimbaji Good Luck naye ataimba wimbo mmoja. Alafu tutakaribisha Prophetic Resurrection Singers. Karibu.
Makofi tena kwa Junior. Muda sio mrefu watazindua albamu yao mpya kabisa. Ni baraka sana. Mkaribishe mwimbaji. Amina. Basi good luck wimbo mmoja, nayo mwimbaji Cecilia Benedicto naye ataimba wimbo mmoja, alafu tutaribisha Prophetic Resurrection Singers.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani nyumbani mwa Bwana? Neno la Bwana linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Sijajua huko nyumbani umeuandaaje moyo wako, lakini kaa tayari kwa ajili ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuimba nyimbo inasema wewe mtenda miujiza, wewe mtenda maajabu. Yesu ni mtenda miujiza. Kuna wakati tunaondoa macho kwa Mungu, tunaweka kwenye mafuta na maji, tunasahau kwamba Yesu yeye ndiyo mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Wangapi wanaamini Yesu anabadilisha maisha? Wewe mtenda miujiza.
This is the Legion.
Yupo hapa. Wewe mtenda miujiza. Twende tena.
This is the Legion.
Miujiza. Yupo hapa. Wewe mtenda miujiza. Yupo hapa. Ngoja nikwambie kitu. Inawezekana unapitia magumu. Inawezekana kuna mambo unaomba mbele za Mungu unaona kama umechelewa. Mwamini kwamba Yesu yeye ni mtenda miujiza. Ondoa macho yako kwenye mafuta na maji. Inawezekana ni familia, inawezekana ni ndoa inakutesa. Mwamini Yesu anatengeneza njia. Wewe mtenda miujiza.
This is the Legion.
Uko hapa. Mtenda miujiza.
This is the Legion.
Twende tena, wewe mtenda miujiza. Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Wewe mtenda miujiza.
Wewe mtenda miujiza, wewe mtenda maajabu, uko hapa, uko hapa.
Wacha ngoja nikwambie kitu kingine tena. Inawezekana kuna mipango umepanga mwaka huu imechelewa. Bado unapaswa kumwamini Mungu. Maana anasema akili zetu zinapofika mwisho, akili ya Mungu ndipo inapoanzia. Inawezekana ni kwenye huduma, inawezekana ni kwenye biashara. Mwamini Mungu anatengeneza njia. Wewe mtenda miujiza.
This is the Legion.
Yupo hapa. Wewe mtenda miujiza.
Haujaisha, Mungu anaweza akatenda miujiza kwako. Mwamini.
Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Cecilia Amina. Niko pale Morogoro mjini. Amen. Kwa huku nimefikia Kizota. Karibuni kwetu na Mungu atawabariki Morogoro mjini na abudu FPCT chini ya Askofu Ngeze. Amina. Napenda kuimba. Naomba wimbo DJ unaitwa Songa Mbele Usirudi Nyuma. Amina.
Siku zote maisha ya mwanadamu ni kama mlima, kuna kupanda na kushuka. Siku zote dunia tuliyo nayo ni kama mduara, leo masikini, kesho mbarikiwa. Siku zote maisha ya mwanadamu ni kama mlima, kuna kupanda na kushuka. Siku zote dunia tuliyo nayo ni kama mduara, leo masikini, kesho mbarikiwa. Mimi leo nahangaika, mimi leo ninateseka, ninaomba Mungu nibariki tu na mimi. Mimi leo nahangaika, mimi leo ninateseka, ninaomba Mungu nibariki tu, nibariki tu. Hey. Nibariki Bwana, ninaomba Bwana, wewe Baba, peke yangu siwezi, mimi mdharauriwa Baba, kisa masikini, wewe Baba, mimi mdharauriwa Baba, nibariki Bwana, ninaomba Bwana, wewe Baba, peke yangu siwezi, nibariki Bwana Yesu, ninaomba Bwana, wewe Baba, wewe nibariki na mimi Baba. Oh, oh, Maria nibariki, oh. Ah, nibariki Bwana, nimekuja kwako unibariki maisha yangu yote unibariki. Nimechoka kudharauliwa, nimechoka kusemwa vibaya, nimechoka umasikini, nibariki tu. Nibariki Bwana, nimekuja kwako unibariki maisha yangu yote unibariki. Nimechoka kudharauliwa, nimechoka kusemwa vibaya, nimechoka umasikini, nibariki tu. Hey, Baba, ona mwanao nateseka, nasemwa vibaya Baba, hata sadaka kanisani sitoi, hata sadaka kanisani sitoi, ninatengwa Baba sababu ya umasikini wangu. Wewe simama unitetee Baba, simama nipiganie Mwokozi, wewe peke yako ndiwe wangu, sina mtu, sina tegemezi zaidi yako Yesu. Wewe nibariki na mimi Baba yangu. Hey, hey. Nibariki Baba. Ah, neno lako Bwana linasema kwamba Hakuna aliyewahi kuja kwako akarudi tupu. Umetuahidi mwenyewe Baba kwa kinywa chako. Ninaomba Bwana nibariki tu na mimi. Neno lako Bwana linasema kwamba hakuna aliyewahi kuja kwako akarudi tupu. Umetuahidi mwenyewe Baba kwa kinywa chako. Ninaomba Bwana nibariki tu, nibariki tu. Hey. Ninateseka mimi, ninakuita Baba, peke yako ndiye mkombozi. Ulisema na Musa, hebu sema na mimi Baba, wewe unabadilisha. Yeah. Wewe ni Mwokozi, wewe ndiwe Baba, wewe nakutegemea wewe, peke yangu siwezi. Mimi masikini nashindwa hata sadaka kutoa kanisa. Yeah. Baba yangu, Baba yangu, Baba, usiniache mimi Baba, ninakutegemea wewe, usiniache nikaaibika mwenyewe Yesu. Ah.
Amen, amen. Makofi tena, shukrani kwa Bwana Yesu. Prophetic Resurrection Singers.